Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali huku kukiwa na taharuki kwenye mitandao ya kijamii, watu wakiwa na maswali wakihoji jeshi la polisi Tanzania, yupo wapi binti, lakini pia wahusika ambao walionekana katika video wakimbaka na kumlawiti binti huyo ambaye video zake zilisambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zikiwaonyesha vijana hao wakimbaka na kumlawiti, lakini pia kumrekodi, kitendo cha kikatili na udhalilishaji mkubwa, huku mamlaka mbalimbali zikitoa taarifa, lakini pia jeshi la polisi ndilo ambalo lilikuwa linasubiriwa kutoa ripoti ya uchunguzi ambao wameufanya kufuatia tukio hilo. Lakini watu walienda mbali zaidi na kumtaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kutoa tamko kufuatia kitendo ambacho vijana hao ambao inasadikika ya kwamba walikuwa ni wanajeshi walifanya tukio hilo. La kama nilivyokuambia, hii ni taarifa mpya kutoka Jeshi la Polisi Tanzania wakielezea tukio, lakini pia wengi waliiona video ikisambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini hawakujua kwamba tukio hilo lilitokea mwezi gani. Lakini kupitia taarifa hii ya uchunguzi, jeshi la polisi wameelezea kiundani zaidi, na tunakwenda kufahamu pia wahusika kama wamekamatwa, lakini pia binti yupo wapi, lakini pia tukio hili walilitekeleza mwezi wa ngapi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi Tanzania. Taarifa kwa umma tarehe 9 ya mwezi wa 8 mwaka 2024. Jeshi la Polisi lingependa kutoa taarifa ya uchunguzi wa tukio ambalo lilisambazwa katika mitandao ya kijamii kupitia picha mjongeo kwenye mabano video clip kuanzia Agosti 2 mwaka 2024 ikimwonyesha binti mmoja akifanyiwa vitendo vya ukatili. Uchunguzi uliofanyika hadi sasa umefanikiwa kumpata binti aliyefanyiwa ukatili huo na amehifadhiwa eneo salama na anaendelea kupata huduma zinazostahili kupewa mtu aliyefanyiwa ukatili wa aina hiyo. Aidha, uchunguzi umebaini tukio hilo lilifanyika eneo la Swaswa katika jiji la Dodoma mwezi Mei mwaka 2024. Yaani ni tukio ambalo vijana hao walilifanya mwezi wa 5 mwaka 2024 katika eneo la Swaswa katika jiji la Dodoma. Pia hadi sasa uchunguzi umefanikisha kuwakamata watuhumiwa wanne kati ya sita ambao walipanga na kutekeleza uhalifu huo. Watuhumiwa hao wamekamatiwa mkoani Dodoma na mkoa wa Pwani ambao ni Clinton Honesty Damas kwa jina maarufu Nyundo, Praygod Edwin Mushi, Amini Rodi Lema na Nixon Idala Jackson. Jeshi la polisi lingependa kueleza pia limefanikiwa kukamata watuhumiwa wanne huko Dar es Salaam waliokiuka sheria na kusambaza picha mjongeo wa tukio hilo kwenye mitandao ya kijamii ambao ni Flora Mlombola, Agata Mchoma, Madasa Jeremia Budodi na James Nyanda Paulo. Hawa ni wanne ambao wamekamatwa pia kwa kusambaza video hizo. Pia watuhumiwa wanne wamekamatwa kwa tuhuma za kutengeneza na kusambaza taarifa za uongo mitandaoni zinazosema RIP binti aliyebakwa na kulawitiwa akutwa amefariki. Taarifa nyingine ya uongo inasema mama wa binti huyo amedondoka na kufariki. Watuhumiwa wawili wamekamatwa huko Arusha na wawili mkoani Dar es Salaam ambao majina yao ni Amos Luiza, Adam Dongo, Venance Malia na Isaac Elias. Uchunguzi bado unaendelea kukamilisha sambamba na kuwasaka watuhumiwa ambao wawili ambao bado wamejificha ili wafikishwe mahakamani. Kwa ambao bado wamejificha, kama kuna yeyote anayewafahamu wamejificha kwake, atoe taarifa kwa jeshi la polisi, na asipofanya hivyo, wakikamatwa wakiwa nyumbani au kwenye makazi yake, atakamatwa na kufikishwa mahakamani. Jeshi la polisi lingependa kutoa onyo kwa baadhi ya watu ambao hawana mamlaka ya kufanya hivyo, waache tabia ya kwenda kwenye eneo ambalo lilitajwa kuwa huyo binti anaishi, wakimtafuta yeye na familia yake ili wawahoji au kuwaona. Kufanya vitendo vya aina hiyo ni kuwatweza utu wao na kuwatonesha majeraha walionayo mioyoni mwao. Imetolewa na David A. Misime, msemaji wa Jeshi la Polisi, makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania. Na tulishuhudia pia baada ya tukio hili kutokea, kuna baadhi ya media zilikwenda huko Yombo Dovya na kumtafuta binti huyo pamoja na familia yake, lakini pia kufanya mahojiano na wakazi wa karibu, yani watu wa maeneo hayo, na kuelezea namna ambavyo wamelipokea tukio hilo, lakini pia kama wanamfahamu binti huyo. Lakini jeshi la polisi katika taarifa yao wametoa onyo pia kwa ambao wanafanya hivyo, kwani sio jambo zuri. Watu tayari wana majeraha mioyoni, kwenye mioyo yao, hivyo ni kitendo sio kizuri ambacho kitapelekea kutonesha vidonda ambavyo watu wamevipata kwenye mioyo yao. Ni taarifa kutoka jeshi la polisi, uchunguzi ambao umefanyika, watu wanne wakiwa wamekamatwa, lakini pia wawili bado wamejificha, lakini pia watu wanne wamekamatwa kwa kusambaza hizo video. Lakini pia miongoni mwa wengine waliokamatwa ni wale ambao walisambaza taarifa za kwamba binti aliyebakwa na kulawitiwa amefariki. Lakini pia kuna wengine ambao walitoa taarifa ya kwamba mama mzazi wa binti aliyebakwa na kufariki na aliyebakwa amedondoka na kufariki. Nimeona hapa komenti nyingi sana kwa Mheshimiwa Dorothy Gwajima akiwa ameposti taarifa hii. Watu pia wametoa maoni yao, kile ambacho Watanzania wanacho kwenye mioyo yao, lakini pia Dorothy Gwajima amewajibu hapa. Huyu wa kwanza anasema, hatutaki kujua, tunataka kujua wamekamatwa au bado, na huyo mtoto yupo hai, hayo ndio muhimu, hakuna kutishana kwa sasa. Dorothy Gwajima amemjibu, hawajaandika Kilugha lakini ni Kiswahili fasaha, akimaanisha kwamba kila ambacho anakihoji hapa kwenye taarifa ya jeshi la polisi kimeelezewa. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba sasa kama tukio limetokea mwezi Mei, nyie mnampa huduma gani hii Agasti? Na hao waliosambaza hawakufanya vizuri, ila kinamna fulani wamechangia umma kujua mabaya aliyofanyiwa huyo binti, na laiti wangesema wakae kimya kimya, polisi sidhani kama mngelichukulia serious kama mnavyofanya sasa. Ombi langu kwako mama, hebu jaribu kufikisha mahala husika kuwa ifike mahala polisi pawe mahali salama kwa mwananchi kupeleka majanga kama haya, ila wananchi tumejengewa hofu na hiki chombo chetu cha ulinzi. Lakini pia mwingine hapa anasema ya kwamba Mheshimiwa, naomba kuuliza hivi, watu kusambaza video sio kwa nia mbaya, ni kwa lengo la kumsaidia yule mlengwa kupata haki. Mfano, wasingesambaza tungejua kama kuna binti kafanyiwa unyama kama ule. Dorothy Gwajima kamjibu hapa kasema, unajua madhara ya kuanikwa duniani hivyo, unajua hao watu wangeweza kutumia njia mbadala na taarifa ikafika duniani na binti sura wala tusingeiona. Ukitaka kuwa msaada kwenye jamii ni vizuri pia ukajihami na sheria kuhusu wema unaotaka kuufanya. Lakini pia huyu mwingine anasema, mimi swali langu, je, hao watuhumiwa wengine wawili tungependa kutoa ushirikiano kama jeshi lilivyoomba, lakini hatujui wanamtafuta nani. Majina yao hayajatajwa katika taarifa hii, lakini pia ni vema kama tungepata na picha zao. Nini maoni yako? Lakini pia ni mwelekeo mzuri wa kukamilisha hiki ambacho Watanzania wamekuwa kikipigia kelele, watuhumiwa kufikishwa mahakamani. Bado wawili wanne wamekamatwa. Nini maoni yako? Lakini kwa taarifa mbalimbali ni kusiendelea kukaa karibu nasi ili usipitwe na taarifa zetu mbalimbali.